Ni maeneo ya Fuoni Kibondeni, na hawa hapa ni vijana na Maisha Forum ambao wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali ikiwemo za upandaji wa mikoko. Lengo kuu ni kuunga mkono juhudi za serikali katika kuona vijana wanajishughulisha na shughuli mbalimbali na kuacha tabia kukaa mitaani baada ya kumaliza masomo. Ni vijana ambao wamemaliza masomo katika vyuo mbalimbali, lakini wakaona ipo haja kujikusanya pamoja na kuweza kuunda hii jumuiya yao ambayo inajihusisha na mambo mbalimbali. Tutawaona hapa wakiendelea na shughuli hizi za upandaji wa mikoko katika maeneo haya Fuoni Kibondeni.
Na lengo la jumuiya hii ni kuwakusanya vijana, kuwaibua, kunyanyua sauti zao katika mambo mbalimbali yanayowahusu, ikiwa kijamii pamoja na kiuchumi. Mfano kama masuala ya mazingira, uzalishaji, afya.
Tupo hapa kwa shughuli moja tu ya upandaji wa mikoko kwa lengo la kuadhimisha siku ya udongo duniani. Tunafanya hivi kwa lengo la uhifadhi wa mazingira, lakini pia kwa lengo la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Hii mikoko ina faida nyingi. Miongoni mwa faida zake ni kuzuia mmomonyoko wa udongo tayari. Kwa maana hiyo tukiona kama hapa tumekuja kupanda mikoko, inaonekana kama ni faida nzuri, kwa sababu kwa mfano sasa hivi kuna mvua. Mvua inapelekea kufanya nini? Kumonyoka kwa ardhi.
Kwa sababu wanajua moja kwa moja kwamba sisi tunahifadhi, tukihifadhi tunapata nini? Wanajua sisi tunalipwa na serikali. Kumbe hamna kwamba sisi tunalipwa, hatulipwi. Sisi tunafanya nini? Tunajitolea tu kwa nia ya kuhifadhi mazingira ili tupate kuishi salama.
Siku ya kuadhimisha udongo duniani ikiwa ni Disemba 5 kila mwaka, ambapo vijana hawa wameona uko muhimu wa kuunga mkono juhudi za serikali katika mambo mbalimbali, hususan katika suala zima la uchumi wa bluu, masuala ya viwanda, masuala ya ajira. Hivyo wameona kuna kila sababu ya kutumia elimu yao ambayo wamepata katika vyuo na kuweza kuifanyia kazi.
Sisi ni vijana wa jumuiya ya Vijana na Maisha Forum, na tumejikita zaidi katika masuala yote yanayomhusu kijana ya kijamii na kiuchumi. Na leo hii tumekuja kuiadhimisha siku ya udongo duniani, na kauli mbiu yetu ni
Hifadhi udongo kwa maslahi ya jamii.
Kutoka maeneo ya Fuoni Kibondeni, mimi ni Jaza Kombo, ZCTV habari.